Ndani yake kuna nguvu ambayo si ya kawaida, na hiyo nguvu ndiyo anaombea watu nayo. Unakuja unaombewa, unapona wiki moja, na kwa sababu ulipokuja akuombee mara ya kwanza, ulikuja na bahasha, na ile bahasha haikuwa pesa za kutosha kulingana na hesabu yake, au kumletea pesa ya kutosha hiyo sadaka ya kuja ili uombewe upone. Ulikuja na bahasha ya 200, na kule kwa daktari ukienda kwa consult, to consult the specialist, unaendanga unaambiwa kumwona daktari ni 2,000. Bado haujalipia madawa, bado daktari hajaandika ni nini na nini kinakuuma. Lakini wakati unakuja kuombewa, ukimletea mtu kama huyo, na yeye alienda huko, alienda akanunua, akalipa pesa nyingi sana. Aliponunua kile alinunua huko apewe nguvu za maisha ama za huduma, alilipa pesa, alilipa pesa zaidi ya eka moja ambayo iko na title deed, ili apewe hizo nguvu. Na ndio maana unaona ukija kanisani kuombewa lazima uje na bahasha. Kwa nini? Anataka aregeshe pesa zake za kile alinunua. Lakini pale ambapo Bwana amepeana bure, nawe utapokea bure, kwa sababu tulipewa bure, nasi tutoe bure. Hiyo ndio injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumekamatwa akili zetu na adui. Adui anataka kutawala maisha yako, anataka kutawala maisha yangu, ili aweke roho ya manipulation, ili maisha yako yakae chini ya utawala wa giza, na wewe hautajua mpaka siku Philip atatokea akutane na Simeoni. Matendo ya Mitume mlango wa 8. Philip alipotokezea ndio watu walijua Simeoni alikuwa na Biblia, lakini alikuwa akitumia nguvu za uganga. Matendo ya Mitume mlango wa 8. Kwa hivyo ni maombi yangu Mungu akainue akina Filipo, Mungu akainue akina Petero wa kweli, ndio akina Simeoni wakapate kujua kwamba nguvu za kiganga, nguvu za wachawi ziko na mwisho, na hii ya Mungu, Philip aliwaambia kwamba hainunuliwi. Hauwezi ukamwonga Roho wa Mungu, hauwezi ukanunua neno la Mungu, hauwezi kumtapeli Mungu. You cannot corner God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio huwa nasema hata siku za mwisho, wakati tarumbeta ya Mungu italia, uwe umeokoka na unatenda mapenzi ya Mungu, ndio utaqualify kuona uzima wa milele. Sio wale wote waliookoka ati they are being guaranteed to see the kingdom of God. No, you must do the will of God. Na kufanya mapenzi ya Mungu ni kuacha dhambi, ni kuacha dhambi. Miracles hazitapeleka watu katika uzima wa milele. Miracles, miujiza, hizo ni zile bonuses ambazo zimetajwa katika kitabu cha Mathayo 6:33, mahali inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtafanya nini? Mtaongezewa. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kuokoka. Uokoke, uache dhambi, usimame na neno la Mungu, umwogope Mungu, na miracles hizo ni nyongeza, ni nyongeza. Kupata mke mzuri, hiyo ni nyongeza, umeongezewa. Kuzaa watoto, hizo ni bonuses. Kuwa na nyumba nzuri ni bonuses. Kuwa na kazi nzuri ni bonuses. Lakini lazima uokoke na utafute huu ufalme wa Mungu. Utautafuta kwa njia gani? Simama na ukweli wa Mungu, simama na neno la Mungu. La mwanadamu ni la muda, lakini kile cha Mungu ni permanent. Kile ambacho kinatoka kwa Mungu ni permanent. Kwa hivyo tuko katika msimu ambao mwenye ambaye hatakuwa ana hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni mwongozo wa Roho Mtakatifu na katiba ambalo ni neno la Mungu. Wengi watapotea, kwa msimu huu, na wengi watamuona Mungu, ila wale watakaosimama na neno la Mungu watamuona Mungu. Vile Isaya aliona yule masarufi, malaika huyo aliyekuwa na mabawa sita baada ya mfalme Uzia kufa. Na mimi nasema katika msimu huo wa Uzia na katika msimu huo wa Krismasi, wengi wakamwone Mungu na wakaone manufaa ya Januari mpaka mwisho wa mwezi huu, maana mwezi huu ndio malango yako ya kutokezea. Jumapili ijao nitahubiri kuhusu juu ya malango na jinsi ya kuhama kutoka nchi ya utumwa na kuingia katika nchi ya mafanikio, the promised land. Jumapili ijao sitahubiri leo, maana maandiko yanasema liko lango kubwa la wenye haki, lakini wanaopinga kwamba usipite katika hiyo lango ni wengi na ni maadui zako wanaopinga, lakini Mungu amekuwekea lango wazi la mafanikio, lakini wanaopinga iko katika First Corinthians chapter 6. Ukitaka kusoma utaona hiyo maandiko. Wale wanaopinga wewe usipenye ni wengi, maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwezi huu uchunge sana. Nataka niwaambie kitu kimoja ndio mkiombee. Ikiwa hamtataka kuona watoto wengi wanaofaa kwenda darasa lingine wakija waja wazito kuanzia shule zinaenda kufunguliwa, ni wakati wa kuomba, ni mwezi huu wa kuomba sasa, kwa sababu mwezi huu ndivyo vituko vingi hupandwa kwa jina la Krismasi. Mwezi huu ndio vitu vingi hufanyika vya kihovu kwa jina la Krismasi. Watoto wengi hupata mimba, watoto wengi huwa wanaintrodusiwa kwa madawa ya kulevya na pombe. Ndoa nyingi huvunjika mwezi huu kwa sababu kuamkia hiyo tarehe 25, tarehe 24 usiku, kuna wengine hutembea wakiingia nyumba kwa nyumba, sijui ni kuhesabu, huwa wanahesabu watu ama wanafanya nini hiyo tarehe 24. Lakini huo usiku wa kuamkia tarehe 25 kuna sherehe huwa inafanyika mahali, na sitataja ni wapi, na hiyo sherehe ndiyo huwa inavuta na kushika akili za wengine na kuwaingiza katika starehe ambazo hazina maana. Ndio maana leo tuko na akina Petero, lakini ni walevi wa kupindukia, kwa sababu walibatizwa wakiwa wenye dhambi na wakaingia wakapitishwa msalaba na ubatizo wakiwa wenye dhambi na wakatoka hapo wakiwa wenye dhambi, na wanaitwa Petero na wengine wanaitwa akina Filipo. Yaani majina ya kizungu ya ubatizo wamepewa, lakini kama ni usherati, hata yeye anashindwa, anashinda yule ambao hata hajawahi batizwa. Why? Mocking of God. They baptized you to mock God. They baptized you to mock the word of God. Ole wao, maana ukweli unaenda kujitokeza.